Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na huu hapa ndio uchawi wa Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2017 2018. Simba waliwakosa John Bocco na Emmanuel Okwi zaidi ya miaka 5, ndio maana hawakuwa na meno makali kama waliokuwa nayo hivi sasa katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na safu ya ushambuliaji bora kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja ya kitu kilichomfanya Hans van Pluijm kung'ara na Yanga ni uhakika wa muunganiko wa idara zote tatu za timu yake. Ubora wa safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Deogratias Munishi alikuwa kama golikipa wa Yanga, Juma Abduli, Haji Mwinyi Mngwali katika ubora wake, Vincent Bossou, Kelvin Yondani na Nadir Haroub Cannavaro katika ubora wake walikuwa bora kwa asilimia nyingi kuliko walinzi wengine ligi kuu kipindi hicho. Ukiondoa ubora wake katika ulinzi wa kulia, Juma Abduli alikuwa pia ni mpishi mzuri sana wa magoli mengi ya Yanga, akisaidiana vyema kabisa na safu ya kiungo cha pembeni. Msuva, Amissi Tambwe na Donald Ngoma walikuwa na uwezo wa kuipa timu ya Yanga Sports Club si chini ya magoli 30 kwa msimu, kwa wastani wa kuipa timu goli moja kila mechi. Huu ulikuwa ni mtaji mama wa ubingwa ama ushindi wa Van Pluijm. Simba licha ya kuondoka katika ushindani wa ubingwa kwa misimu kadhaa, lakini walikuwa bora pia katika safu mbili za ulinzi na kiungo, lakini wakiwa dhaifu sana eneo la ushambuliaji. Na hiki ndicho kimewanyima ubingwa kwa misimu kadhaa, kukosa watu wazuri wakati eneo la ushambuliaji na pembeni wenye uchu wa kufunga. Ubora wa Simba hii ya mwaka 2017-18 ulianza msimu uliopita baada ya kikosi chake kufanyiwa mabadiliko makubwa sana ya kiufundi. Ujio wa wachezaji kama Shiza Ramadhan Kichuya na Mzamiru Yasin kumeipa muhimili mzuri kimbinu na kiufundi. Shiza ubora wake pembeni ni sawa na Simon Msuva alivyokuwa aking'arisha Yanga Sports Club. Mzamiru Yasin pia James Kotei na wachezaji eneo la kiungo ambao waliweza au wameweza kuifanya Simba kuwa na ngome imara eneo la kati na kwa ujumla wao kuwa na uwezo wa kusimamia mipango yote ya ulinzi na ushambuliaji. Usukwaji huu wa timu ndio uliwezesha kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup na kulikosa kombe la ligi kuu kwa tofauti ya magoli, tofauti na misimu ya nyuma ilipokuwa ikimaliza nafasi ya tatu au ya nne kwa tofauti kubwa ya pointi na bingwa. Msimu huu wa 2017-18, sambamba na kulifumua benchi lao la ufundi, uboreshwaji wa mfumo wa uendeshaji wa timu, lakini lenye tija kubwa ni kuwapata wachezaji sahihi eneo la ushambuliaji. Ligi Kuu Tanzania Bara, ili uwe bingwa ni lazima uwe na safu bora kabisa ushambuliaji yenye uwezo wa kukupa goli moja au mawili kwa kila mchezo unaocheza, kwa maana ya kuwa na uhakika wa kupata goli si chini ya 30 kwa msimu, huku ukiwa na uhakika wa safu ya ulinzi. John Bocco na Emmanuel Okwi kwa pamoja mpaka sasa wana magoli 33. Okwi akiwa ameshapachika magoli 19 na John Bocco Adebayo akiwa ameshatupia magoli 14 hadi sasa. Hii ni sawa na Yanga walivyokuwa wakitamba na idadi kubwa ya magoli ya Msuva, Tambwe na Donald Ngoma. Nyuma ya Bocco na Okwi utawakuta Kichuya, Mwinyi, Mzamiru, Ndemla, Mkude na pia Erasto Nyoni kama mlinzi na mpishi wa pembeni. Hiki ndicho wapinzani wao Yanga wamekikosa msimu huu, licha ya kupambana kwa aina ya kikosi walichonacho chenye utofauti mkubwa na misimu miwili iliyopita. Utofauti wa kuwakosa washambuliaji wenye uwezo wa kuwa na mwendelezo wa kufunga kila mechi au kutumia vyema nafasi wanazozipata. Kiufundi Simba wamekuwa bora zaidi kwa kutengeneza patterns mbalimbali ndani ya kikosi chao kutokana na wachezaji wao kuwa pamoja kwa muda mrefu, tofauti na Yanga ambao kwa kiasi kikubwa majeruhi yamewagharimu, kitu ambacho walimu wanapata kazi ya kutengeneza uwiano wa mchezaji kati ya mchezaji na mchezaji kwa safu husika. Ingia toka, ingia toka mara kwa mara katika timu ya Yanga inavunja mwendelezo wa mwalimu na kutengeneza kikosi chake. Always winning team never change. Credit kubwa ni kwa Samuel Samuel ambaye ameweza kuandaa makala hii. Asante sana. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mingineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana. Kutakia siku njema.